Nabii Yona alikuwa mtumishi wa Mungu. Nabii Yona alikuwa mkombozi wa Mungu ambaye alikwenda kukomboa mji wa Mungu ambao ulikuwa umepotea. Na hao watu ambao Yona alikuwa nao wangeweza kupata neno nzuri kutoka kwake, lakini kile kitu ambacho kilitokea ni kwa sababu Nabii Yona aligeuka makusudi ya Mungu na kuenda tofauti na jinsi Mungu alivyomwelekeza aweze kufanya, na ndio maana Mungu akamgeuka na kuadhibu hao watu pamoja na yeye, kisha mwisho wa siku akatupwa kwenye bahari na kisha samaki kammeza. Baada ya siku 3 ndipo akaweza tena kutemwa nje na samaki, ndipo nabii Yona akaweza kuelekea sehemu ambayo alipokuwa akitumwa na Mungu. Hii ina maana ya kwamba kitu ambacho Mungu amepanga katika maisha yako ni lazima yatimie. Kama Mungu amepanga kwa maisha yako utabarikiwa, ni lazima ubarikiwe. Adui hawezi kukupinga wala adui hawezi kuzuia. Kama Mungu amepanga katika maisha yako utakuwa na ndoa iliyo salama, ni lazima iweze kutimia. Kama Mungu amepanga katika maisha yako, ni lazima utaweza kumiliki gari, ni lazima utaweza kumiliki vyumba, ni lazima utaweza kufanya mambo makubwa zaidi, ni lazima yaweze kutimia. Adui ana mamlaka na uwezo kuweza kuteka nyara nafsi yako ili kuweza kutoka kwa njia ya Mungu. Njia ambayo Mungu amekuweka ni lazima uweze kuitumia jinsi Mungu amekuweka. Kitu inatakiwa uweze kufanya unapoona mambo kama hayo yametokea, ndiposa mambo ya Mungu ambaye ameweza kuweka mbele yaweze kutimia, yasizuilike. Unapopitia katika changamoto fulani, iwe ndoa yako, iwe ni boma yako, iwe ni chochote ambacho unaweza kupitia katika kuhusiana na wewe mwenyewe, mshukuru Mungu. Mwambie Mungu, ninakushukuru kitu ya kwanza kwa kunipa macho ya kuona, huenda mbele ningeanguka kwa janga. Ninakushukuru Mwenyezi Mungu kwa kunilinda na kuniprotect na kunijali. Na hivyo wakati unavyoshukuru Mungu, na hapo ndipo utaweza kupata mafanikio. Kama ni mpenzi aliyokuacha ama kama ni ndoa iliyovunjika, utaweza kupata ndoa iliyo sahihi ambayo Mungu aliweka kwa sababu yako. Kama ni mali yako ambayo imeweza kupotea kama jinsi Nabii Ayubu ilivyopotea, mshukuru Mungu kwa sababu Nabii Ayubu alimshukuru Mungu. Nabii Yona pia wakati alipotumwa na kuweza kughairi mambo ya Mungu na Mungu kuweza kumwadhibu, alishukuru Mungu akiwa tumboni mwa samaki baada kwa siku 3, alimshukuru Mungu. Tumboni mwa samaki ilikuwa giza kinene zaidi, lakini Nabii Yona alimshukuru Mungu, na jinsi alivyomshukuru Mungu na kumwambia Mungu, hakika nitaenda mahali uliponituma, nitafanya mambo ambayo umeahidi niweze kuyafanya, naenda kukomboa mji wako. Na kweli nabii Yona alipofika huko, alipotumwa, akaweza kukomboa huo mji na Mungu akaweza kupokea mioyo mingi zaidi kutumia nabii Yona. Hayo ni makubwa, kupokea mioyo ni kama utajiri, na hiyo ndiyo ambayo inaweza katika maisha yako, ni mfano katika maisha yako. Biblia unapoisoma, Biblia inazungumzia maisha yako halisi. Unapoisoma Biblia unaigeuza na kuiweka katika maisha yako. Usisome Biblia kama storybook. Nabii Yona alifanya akafanya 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 hadi yote uweze kuisoma na uache hivyo. Hapana, jiweke kwa mstari ya Nabii Yona, jisomee kama wewe ndio Nabii Yona, somee kama wewe ndio Nabii Ayubu. Ya Mungu amekubariki, baadaye ukaweza kupata na changamoto fulani. Baadaye je, utafanya nini? Unazidi kumshukuru Mungu, unazidi kumwabudu Mungu. Hayo hayo jinsi ulivyojiweka kwa huo mstari, Mungu ataweza kutenda mambo makuu zaidi yako. Maandiko yanasema ya kwamba Methali 26 mstari wa 11, unapoangusha kitu ama unapotengana na mahusiano yote ambayo ni mabaya kisha ukayarudia, ni kama mbwa ambaye anatapika matapiko yake kisha baadaye akayarudia kuyala hayo matapiko. Unapotokana na shida, Mungu anapokuondoa katika shimo na wewe ukakosa kujifahamu katika akili zako na kuweza kurudi katika hiyo shimo pasipo wewe kujua, ni sawasawa na mbwa aliyetapika na kuyarudia matapiko. Unapoondolewa na Mungu katika mahusiano ambayo hayapaswi ama ambayo Mungu hajaweka ndani mwako, neno linasema ya kwamba ni sawasawa na nguruwe aliyooshwa kisha baadaye kuenda kugaragaza kwa matope tena kuchafuka mara nyingine tena. Katika maisha yako jiulize, ni mangapi ambayo yamekutokea ukaweza kutengamana nayo na kisha ukaweza tena kuyarudia. Kitu kinachokupasa kuweza kufanya ni kumshukuru Mungu, ni asante kwa hili lililotokea, kwa sababu Yesu anasema shukuruni kwa mabaya na mazuri. Kila kitu ambacho Mungu alipanga kwa maisha yako lazima itimie. Maisha unayoyapitia ni mtihani katika maisha yako, ili kuweza kukuandaa na kukushape na kukutengeneza ili uweze kupigana na vita zinazokuja. Huenda vita zinazokuja ni kubwa zaidi hizi unazozipitia. Kitu inakupasa kufanya wewe kama mtumishi wa Mungu, kama mtu yoyote, kama Mkristo ambaye unamwamini Mungu, kwa sababu uwe Mkristo, wewe si Mkristo, wewe unamtaja Mungu ya unamtaja Mungu kwa kitu hipi? Na Mungu wa amani akulinde. Ninakupenda sana. Subscribe, Like. I love you so much in Jesus name.